Me. That time Cooperative Bank says they have nothing and nobody called Ati, who is a consultant working with them. Ati anafanya crisis management. Ulisikia wapi mtu mwenye Safaricom amemkataza hata kuregister namba ya M-Pesa?
Wapi? Kwa timu.
Na ako hapa anasema eti anafanya crisis manager. Ati is a fraud, man. Like this, it's sick. Actually, wacha nikwambie Ati. You have no shame. You are not embarrassed. Ati uko pale unasema vile Roch alikuwa anakupatia stress, ati ako needy. Let me ask you, vile unajifanyanga uko na self confidence, why did you not walk away? Why can you do did you not walk away? I'm asking. This is now a simple question I'm asking. You were crying there saying ati Roch wanted to kill you. Ati Roch alikuwa na kuinvite Australia kuue, sijui akufunge na manyororo. Yawa.
Okay, Sean.
Let me ask you. Yani you mean yani let me ask you, like, listen, can't you see how you are insecure?
Thank you, Anik.
Wacha nikwambie, ati hope nitapewa lion. Ati mimi si kama wewe. You are the one who depends on lions. I don't. You depend on lions so much that you even send your dirty bra and your breasts to another woman. Ulijipiga picha ukatumia mwanamke mwenzako ati. You are desperate. When ni desperado, you did that for, you did that, you did that, you did.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
You think it's tea?
Kuna siku ati alisema
Ati why would anyone fear me?
I even wonder why Roch fears you. You are nothing, my dear. You are a weakling.
But you are very toxic and you are a narcissist, Ati Kim.
You are a,
You are a narcissist.
ati
Uzuri umekuja hapa tunakuambia tu ukweli.
Wacha nikwambie, kuna siku ati alikuwa anadanganya watu eti amefanya criminology. Ati ako pale hivyo eti I've done criminology. Alikuwa anadanganya Meru Priti eti amefanya criminology mpaka ati alikuwa kwa live anaonyesha ati anaonyesha Meru Priti, "Meru Priti, I've sent you the way that Cooperative Bank pays me." That time Cooperative Bank says they have nothing and nobody called Ati, who is a consultant working with them. Ati anafanya crisis management. Ulisikia wapi mtu mwenye Safaricom amemkataza hata kuregister namba ya M-Pesa?
Wapi? Kwa timu.
Na ako hapa anasema eti anafanya crisis manager. Ati is a fraud, man. Like this, it's sick. Actually, wacha nikwambie Ati. You have no shame. You are not embarrassed. Ati uko pale unasema vile Roch alikuwa anakupatia stress, ati ako needy. Let me ask you, vile unajifanyanga uko na self confidence, why did you not walk away? Why can you do did you not walk away? I'm asking. This is now a simple question I'm asking. You were crying there saying ati Roch wanted to kill you. Ati Roch alikuwa na kuinvite Australia kuue, sijui akufunge na manyororo. Yawa.
Okay, Sean.
Let me ask you. Yani you mean yani let me ask you, like, listen, can't you see how you are insecure?
Thank you, Anik.
Wacha nikwambie, ati hope nitapewa lion. Ati mimi si kama wewe. You are the one who depends on lions. I don't. You depend on lions so much that you even send your dirty bra and your breasts to another woman. Ulijipiga picha ukatumia mwanamke mwenzako ati. You are desperate. When ni desperado, you did that for, you did that, you did that, you did that for points. You are desperate. Ati JB not a JB in Chokorad. What? Don't mention JB. Look at you. You are weak. You are mentioning other people. Face me as Diana Rose. Talk about you and I.
You even stole from me ukinidanganya ati tunaenda kushika Gigi Dola. Si ni wewe ulinibia pesa hapa ukajifanya ati ni mapolisi, kumbe ni wanaume mnatombana nao.
Atuna polisi.
You are chatting with yourself. You are a, you are, you, wewe, you are a fraud. Ati niende nilipe Mwakio. Ati mimi I don't pay anybody to do dirty work for me like you.
Thank you.
I don't. Mwakio and I were having fun. If you believe that I paid her, mimi nikikanyaga mtu nakanyaga peke yangu. If you are smarter than me, why do you have a criminal record in Kenya? If you are smarter than me, why were you stealing from women in Kenya?
Yes.
If you are smarter than me. If you are smarter than me, why don't you show us your degree of criminology from Leicester University? If you are smarter than me, why were you married to a watchman? Eh? Ati I'm smarter than you, and you are married to a watchman. Your husband is a watchman that you met at the airport, and you are saying you are smarter than me. You are a thickhead, a bomblo, a bimbo, a thickhead.
Kanyaga.
I'm telling you, you have no shame. You are saying you are smarter than me.
Alikula Lionesa, ila Lionesa amechinja amemwacha huko.
You carried a ati anasema eti ako smarter than me. A person that was put on the news for child trafficking. You are smarter than me. There's evidence for that. You are smarter than me and you are begging Robert Burale to come and fuck you. Mpaka ulienda kubook room, Robert Burale aende kutombe.
Wa
Ati Kim, mimi sio Roch.
kanyaga shingo.
Kanyaga, ua, ua.
Umejileta hapa. Umesikia? Hata ukipenda upande hapa nikukanyage hapa, my friend.
Amekuja, ua.
Amejileta hapa mwenyewe, kanyaga yeye.
Unasikia? Ati unasema eti you are smarter than me na ulienda kulipa room Burale ya kutombe Nairobi. He never showed up.
Hapo sasa.
Ati unasema my lies. My friend, I can put for you a recording even here of your own husband complaining about vile kuma yako iko na upele. Nikweke uone. Your own watchman husband hated you. Ulikuwa unapigwa na bwanako, alafu unakuja hapa una shame abundance eti anapigwa. Your own husband, a watchman, alikuwa anakupiga wewe kila saa.
Ewe.
Alikuwa anakupiga mpaka ukaenda pale kusaidiwa na Jacqueline na nani na Jackie Polo. Were you not the one mwenye ulikuwa unaoshwa kwa besheni na Jackie Polo wewe?
Wa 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 Kadiri.
Unakuja hapa tunajifanya ati you are smart. What are you smart about? Uko smart na nini wewe?
We
Ati I'm smarter than you. You are not smarter than me. You are a thug. You are a thief.
charaza.
You are a thief that had to carry a board at the CID. Ati uko hapa unasema nini? Hebu block huyu mi. Block me. Ati ndio uta block.
Alishaenda kitambo.
Ati mwacha mi. Block hiyo umbwa. Umbwa wake mwenye anatuma hapa.
Tuendelee huyo, that's non-issue.
Mwanamke mwenye hana akili.
Tuendelee.
Sikia, hajipendi.
Kanyaga.
This woman has no love for herself. Anatengeneza masudo na majina za wanaume. Kwani do you see yourself as a man?
Tumemute ati why ati hajakuwa muted ako tu hapa.
Unajiona kama mwanaume? Nani amemute ati? Usimute ati. Acha huyo jambazi hapa.
Ati hayuko muted, she's here.
Acha hiyo jambazi hapa. Na kama mwenye anasema amekuwa muted, block. Block any dog that is saying Ati is muted. Ati ako hapa. Block mbwa yote anasema ako muted.
It's not muted, Angie.
She's not muted.
Koma.
Ati ako hapa.
Tunataka asikilize.
Ako muted na nani?
Kanyaga. Twende nalo.
Unasikia?
Hakuna ati ako hapa. Nobody has muted her.
This is a shameless woman. Ati ako pale ana parade, ati
Ametoroka tu labda.
Kanyaga.
ana parade messages za Roch. Mbona uweki messages zikirun hivi yote? Weka zote. Don't be selective with the messages. Tuanzishie from the beginning to the end. Tuweke. We see your weakness. Weak woman. Weak bongololo woman. Useless. Ati unasema ati you are smarter than me. You are smarter than me and you are married to a watchman and I was married to an engineer.
Tell her.
You are smarter than me. And you are going around Nairobi to go and fuck someone. You are begging someone like Burale to actually have sex with you. You booked a room twice in Naivasha and Nairobi.
How desperate was she?
Burale akutombe. You are so desperate. You are a desperado. You are coming on TikTok to parade another woman's texts, mkiandikana love you, I love you, han. You are constantly on women's inboxes telling them you love them, and you are here pretending that you are smart. My friend, if you are smart, the greatest measure of smartness, ya akili, ati, is when you can have a job.
Kanyaga.
Ati, are you working?
Alisomea criminology.
Ati, are you working? Are you employed? Mwanamke hana hata kazi, hana profession, hana certificate ya shule yoyote, lakini hapa kwa TikTok anajigaragaza.
Kijana Baredongo. You have nothing. I've told you. Zero. You live in a shared accommodation. Wakati mwingine unaenda mpaka kwa mashelter, unatolewa mpaka kwa shared accommodation because you're dirty.
Kanyaga, twende naongeza mafuta.
Mwanamke mwenye ana akili anajifanya hapa ati ako smart. Bwanako mwenye alikuwa Mkisii, we mwenyewe you had to pause and lie to that man ati ulikuwa corporal kwa Kenyan Army. Wewe ati you are a fraud.
What?
She was lying to the husband, the Kisii man, and she used to be. Wacha niwaambie, huyu mwanamke kama kuna kama imemshika, ni kama yenye imemshika. Ati alikuwa abusive to her husband, the Kisii man alikuwa abusive to that man to the extent yenye huyo mwanaume alienda kujisalimisha kwa serikali ya Britain ndio kampatia makaratasi. Huyu ati mnamwona hapa, yes. Na unaona huyu dadake mwenye ameaga akipiga kelele akisema ati alipenda sistake, ti alikuwa analazimisha mwanaume Mkisii mwenye ni rafiki yake alale na dada yake. This art you are seeing here.
Hey,
Yes.
ati hawa.
Huyu ati mnamwona hapa ati anajifanya ati ako hapa ati anajua kutoa chai za watu.
Ati is a criminal.
Huyu takataka. And I can bring you the recording when I talk to that person. Na msimuite ati jina yake ni Mary. A fraud. A big fraud. Nasikia? Mwanza ungefanga ungemvuruta hapa juu akuja hapa tuongee na yeye basi kama anataka.
Wo.
Kwani anafikiria mimi ni kesho? Mimi ati can only play with people that are on TikTok, not me. Mimi ndio nilimbumburusha Facebook. Mimi Diana Rose ndio nilikutoa kwa hiyo uwizi wa Facebook. Umesikia? Mary, Maria, bibi ya Mkisii. Eh? Si Mkisii alijisalimisha kwa serikali kwa sababu ulikuwa unamabuse. Kama unafikiria hatujui? Na watoto wako je? Watoto wako walienda wakasecede wakasema kwamba they don't want you to be their mother anymore. That is what happened to you. Na hizi masudo zako wacha kukuja nazo ati. Come with your real account vile ulikuwa umekuja. Kuja hapo unionyeshe hiyo matiti yako chafu iko kwa Brian White. Come here vile unakuja. Kuja. Wacha kunikujia na mama Sudo. Jilete hapa. Jilete hapa takataka hii.
Na si alisema amekuja, mbona ameanza kukuja na masudo?
Mwanamke mjinga.
Hmm?
Mwanamke mjinga mwenye alikuwa hata ajipendi, anapata cancer on Monday alafu anapona on Sunday. We, uko na bahati. Roch is not even my friend. Mimi ningekuweka flat like an envelope hapa kwa TikTok. Ningekupiga pasi ulainike. Jambazi. Ati unajifanya tuko na confidence. You have confidence and you are in women's inboxes sending your underwear. Hata huwezi ukatuma, we huwezi tumia mwanamke baba yako. Iko na upele kila kona. Huwezi. It's ugly to look at. How does anyone love you? You murderer. Mwanamke mwenye you drove women to their deaths on Facebook. Ati you are here talking about CG self-confidence. I look at you, I always look at you and I wonder, the people who even pay attention to you and listen to you, I pity them. Huwa nawashangaa. Nashangaga nao watu. Ati watu wenye wanakanga kwa hii platform wana believe eti ati alienda criminology shule at Leicester University. I look at them and I'm like, what the fuck? Are these people normal? Eh? Ati yako hapo anajifanya.
Kanyaga shingo.
Jilete hapa, mi niko hapa, come face me. Come here. You think mimi ni Roch? Me, I'm not Roch. And thank God umekuja TikTok ukapata pesa kidogo ukaanza kuoga. Dirty woman. Siku hizi umejua mpaka sabuni. Siku hizi umejua mpaka sabuni, ushajua mpaka kuoga at least, which is good. Nani amemute ati? Hebu angalia kwa muted account kama yuko, hebu tuangalie.
Ayuko
Hebu let us check. Hebu tuangalie.
kwa muted account simuoni.
Muted, hebu ngoja. Muted, wacha ngoja, muted accounts. Ayuko, asidanganye, let her not lie. We only have nini?
Ati anadanganya.
Anadanganya. Let us stop lying. Wacha niweke screenshot.
Ametoroka, si alikuwa tu hapa sahii.
Wacha niweke screenshot asiwadanganye. Ndio hii hapa screenshot. Niweke big screen. These are the muted accounts. Takataka hii. Unaenda kudanganya watu eti uko muted. Uko muted na nani? Nani amekumute? Kuja hapa.
Ngapi?
Ati unmute. We guys, don't believe that mad woman. She's abnormal.
Ameogopa.
Eti she's muted. By who? Who will mute you?
Ati alimute anasema.
Nani atakumute wewe?
Anasemea wapi? Nyie mjui ati venye ni mkora.
Ako muted wapi? Ndio hiyo, these are the accounts.
He.
Hizo ndio accounts zenye ziko hapo muted.
Peke yake hakuna ingine.
Wapi Ati? Have you seen Ati there?
Ati ako wapi hapo?
Mumeona Ati Kim hapo? Ebu mumwambie akuje hapa. Mlete hapa, share hii live na yeye. Akuja aseme kama ako muted takataka hii.
Yeah, Mushe akuje aseme ako muted.
Akuja haraka.
Hata apande juu.
Eti anakuja kutuambia pete yako muted. Uko muted na nani? Who has muted you? Umekuwa muted wapi? Tuoneshe pali uko muted. Show us, because if you are muted you are not supposed to be able to come. Tuoneshe. Don't lie here at you've been muted. You are sitting here na nimekuita hapa na nikakutajia vitu nimekutajia. Kuja hapa leo nikwambie mbivu na mbichi.
Si amekuwa hapa akitype. Angekuwa muted hata hizo message zake hazingeonekana hapa na si bado zinaonekana kwa hii live.
Yeah, ako na bahati, ako na bahati, ako na ati ananitajia JB, a weakling. Usiniface kama Diana Rose, unanitajia JB kwa nini? Si hata mimi ningekutajia Meru Pretty bus ama nikutajie Ukari. Useless woman. Ati ako muted. Nani amekumute? These are the accounts that are muted here. You are not muted. So stop lying to people that you are muted. Kama unasema uko muted, ingia hapa kwa hii live utume request upande hapa juu. Kama unajiamini.
Anadanganya.
Hicho.
Hawezi hata sasa panda. Muoga nambari moja.
Ati kama unajiamini panda hapa juu.
Diana ndio dawa yake.
Kuja upande hapa juu kama unajiamini. Kuja hapa juu. If you believe in yourself. Takataka hii ati you've been muted. Nani anakumute? Nilisema usikuwe muted. Nikasema ukae hapa nikupashe usikie. Si umejileta we mwenyewe? Ati uko pale unaanika messages. Si ulisemanga ati huwezi anika messages? Hey, imekuwaje leo? Ati unaambia watu eti umechoka na Roch.
Nashangaa.
Ati Roch amekuchosha. Ati you are tired of Roch. Ati guys, ati Roch wanted to kill me. Hebu tuoneshe message moja mlipanga kuja Australia. Na ungepitia wapi my friend? Juu huwezi atoka hata UK. Hauna hata vyeti vya kutoka. Hebu niambie ni wapi? Hata leta hata message moja mlipanga na Roch utaenda Australia. Andi leta tu hata moja tuone. Na ulete pali alisema atakufunga na mnyororo. Ni mjinga. It's those cheap stories you can only sell to fools. Unasikia? And yes, I have told you before and I repeat again, you are a narcissist. You are a narcissist and a manipulator and a woman that takes advantage of other women. A seasonal lesbian. Mtu mwenye anaamua leo anakuwa lesbian, kesho sio lesbian.
Kwa sababu hana pesa anakuwa lele.
You do it because you want money. Yes, you want money from women. Kwenda huko. Ati unasema umechoka. Kama umechoka si ungetoka. Nani alikufunga na kamba hapo? Nani alikufunga na kamba? See, you are the confident woman on the platform. Si ungetoka? Why did you not leave? You are 53 years old. Why are you sticking onto a relationship na umechoka? Na wewe ndio the confident one. Si umekuwa ukisema hapa vile uko na self confidence that you are not a weakling. You are not a weakling. Na kwa message yangu kwa inbox 24/7. Hey, Aki, please come join me in the live. Aki, can you come remove me kwa zero? Can you come help me here? Can you come so that we can discuss? Needy woman. Needy. 24/7. Eh? Mara unaenda unachukua mapicha kwa Google ya watu wenye wamekatwa katwa, unakuja kudanganya ati this is my employee. My employee walikuwa wamekatwa katwa. Unachukua manyumba unatumia watu kwa inbox ati hii ni building unajengea mama shosho, ati sijui nani nani ameshatoa pesa, sijui nani ameshatoa pesa, upatiwe pesa. Cheap tactics for getting money from people. Na nimekuambia hizo stori za Facebook huwa unaimba kila siku. Mimi niko na wewe sasa, nitakuwa ndani ya mkundu yako from tomorrow hadi I'm going to be bullying you here permanently. Utaleta hizo evidence yenye uko nayo kunihusu kwa Facebook. If you don't bring them, nitaleta bwanako hapa. I can assure you that.
Hapo sasa.
I can assure you that.
Twende nalo.
I'm so tired of your shit on this platform. Mjinga hii. Ati unajifanya ati you are a tough woman. You are tough where? You are tough for who? You're only tough for dimwits that feed into your uselessness.
Jinga hii. Uko tough na mpaka watchman alikuwa na kujireject. Eh? Imagine mtu ana date watchman. Can you imagine a woman that is claiming to have had education in the UK meeting a watchman kwa Qatar Airlines, alafu ati anamdate, anaoleka, anaenda kuishi na yeye Umoja. Useless woman.
Oh, Kai. A woman of class.
Yes. Eti I'm bright, ati I'm more smarter than you. Ati you are smarter than who? Who knows you anywhere that you say you are smart? Can you tell us what you've done that can make you smart? Tell us. Because what you have is just a trail of criminal records everywhere. Eh? What is it that you've done that makes you smart? Is it manipulating women, putting women down, and killing them emotionally and blackmailing them? Is that why you call yourself smart? Is it crying and coming on this platform to lie that you have cancer and then getting healed from cancer on Saturday? When you are sick on Monday, then you get healed on Saturday? Is that why you call yourself smart? Ati you are smart. Uko smart na nini wewe? Wewe ni mjinga. If you were smart, you would have removed yourself from Roach space, my friend. Because it was a toxic space.
Yeah.
Si unasema Roach alikuwa toxic. If you are smart, like you say you are smart, mbona ulikaa hapo?
Mbona alikaa naye?
Si ungejiondoa? Ati unakuja kujitangaza kwa Facebook, kwa TikTok. Ati this is what I was going through. The fuck? Umekula pesa zake zikafika mahali huwezi endelea kukula. Nani huwa anatumiwa pesa na mwanamke mwenzake ati kuvuta bangi kama sio ati? Which normal woman would be sent for money by another woman? Amekaa kwa nyumba, hataki kufanya kazi, anangoja wanawake wamfanyie kazi, wamtumie pesa ya kindukulu. Allah, and I've told you, wewe, the same isolation you did to people is the same isolation you are now facing.
Yeah.
Utabaki pale na bibi, yes, utabaki hapo tu na bibi wa kuuza mkate.
In fact, more worse.
Huyo girlfriend bwanake anauza mkate na kupanga hapo Dubai. That is going to be your mate because you people are alike. Useless woman. Ish. Ati unajifanya ati you are smart. Wewe uko smart wapi? Kila siku nimekuambia nataka ukiwa na courage ulete evidence ya vitu zenye ulikuwa unasema juu yangu kwa Facebook. Ukuje hapa ulete haraka haraka, na utafute mpaka huyo Waridi umlete hapa, ulete evidence, tuende na wewe mondo kwa mondo, ukione vile nitakukanyaga takataka hii mijinga.
Hana evidence huyo, anatoa wapi?
Unafikiria this is Facebook? Vile nilikubumburisha Facebook ndo bado nitakubumburisha hapa TikTok, and I'm waiting for you.
Hapo sasa.
I'm waiting. Jitokeze tena. Ati unadanganya watu umekuwa muted. Muted by who? This is the platform iko hapa.
Nobody has muted her.
We put the screenshots. You've not been muted.
Ametoroka.
You've decided to run away from the truth. Ati unasema ati unasema eti unafanya kazi na cooperative.
Ameenda kupanda kwingine kuongea huko sasa, ameogopa.
Kama unajiamini, leta contract yenye uko nayo na coop weke hapa. Kama unajiamini. You're a fraud. Useless woman.
Mwizi.
Ati anaenda kuparade messages. Si ungefungua tuone messages zenu kama unasongesha hivi. Unaenda una select messages zenye zinakusuit ndio unaweka hapo.
Yeah.
Alafu unakuja kuniambia eti ninangojea ati you hope I get a lion.
Tualete messages zote once and for all.
You think I'm like you? Mwenye ulilia for 3 hours ukingoja lion. Was it not you? So ulingoja lion ziletwe for 3 hours. Wewe kwa game yako ingine hapa. Manipulator. Useless. Aya, hebu tuende tukaone Sialo vote of thanks. Thank you, Glo. Tuende to more important issues. Hivyo kiumba nitamkanyaga hata kesho nikiamuka. Hebu tuende kwa nani? Mamlari. Can you take us to nani?
Mamlari,
Mamlari ama Mel, hebu tupeleke kwa Sialo Queen.
Paula,
Ah, lakini hao watu nao pia wanakuanga sijui aje hao watu wenu wa team bipolar.
mayewe, watu walilala.
Ai.
Mamlari, umelala?
Ah. Pola, si uende huko.
Fika huko.
We, hao wamelala bana.
Ah, sasa tena bado tunaongea ati wamelala yao. Si tufike huko. Acha niweke. Sasa tena bado tunaongea.
Zibibi, zibibi, zibibi unakuingiza kwa chai.
Nakwambia, I've been pleasantly surprised today, honestly.
No, no, no.
We started this.
Zibibi kidogo kidogo. Sorry, siani.
Anatuonyesha chai huko.
No, no, no. I was monitoring something actually for Cielo. Check your WhatsApp. Ah, acha hizo word. I'm not in China. Komeni.
Toda, our babies are not very young. They want to be here with us. We've been doing this. This is the fourth year we are doing it. If you don't know some things, we to to comment section. Si lazima catch feelings over things that don't concern you. Night for the lion and everything good.
You know what? Wacha tu, wacha badala. Unajua Toda ana focus na hao. Kina Moesha, they already know. The kids are free to go to bed. Wanaendanga moja moja. Unaona tu wale wako hapa mbele. Toda, wacha tufanye hivi.
Yeah.
Wewe ende ukalale, wacha tu tukumute ndio usione hapa. Ndio wewe uende ulale mapema, utakuja kwa bedroom.
I don't let mapema.
Thank you.
Yes. Team Bipolar sijawasahau. D. Najua utakuja hapa hivi tupige kelele na tupige police stories za politics. But I love you guys so much. I appreciate you guys. That was a huge gap that you guys closed for us very fast. So I don't take it for granted. D Mkebe, I said Mkebe, I Mkebe. Mkebe.
Mikebe. It's me. Just say Mikebe. They'll understand.
Mikebe, Albatross, thank you, love. Yeah, Mikebe. Let's just say Team Bipolar at large.
Haki nilikosa.
Tunawapenda sana. We appreciate you guys. We'll keep praying for you. These kids always pray for me, guys. Hata mimi nasa wingi kuomba, but these kids are always praying for us. They are always praying for us. So it comes wherever we've gotten our energy today to actually make this happen. May God bless you guys. May God grant you a beautiful Christmas and amazing holiday with your families. And always remember, you made this possible for us. And I love and appreciate you all.
Yeah.
I totally do. Albatross, thank you, my love. Thank you so much. Hujachelewa, we're still here.
Yeah.
That's all I can say for now. Thank you, guys.
Yeah. So me, I'm a cry baby.
Ukilia nitaanza kulia. I love you. Night, thank you, love. Usilie. Oh, special thanks to the person who's going to be taking care of our rent and food for the next month. 180K. Kuna mtu anaitwa nani? I've forgotten his name, but that is Team Bipolar still. Kuna mtu aliofa, Chabi. Thank you so much, Chabi. I didn't forget you. I didn't forget you guys. Everybody that's actually been doing things behind bars, including when alitupelekea watoto international school. Najua you're anonymous to us, but you are not anonymous because we can feel and see what you're doing for us. So thank you, thank you, and God bless you. All right.
So hey, ooh, hey, me no meaning. So
Kunywa maji. Kunywa maji.
I think Cielo has said everything, but it really means a lot to can make a big screen, don't care. Yeah. So, it really means a lot to me and all the kids. Like, it always feels good, like, to see your kids. They are never in the list of being chased home, like when they're home because of school fees. As in, thank you so much, everyone. Thank you so much. Thank you so much, Cielo, for making this like Aki, God bless you so much. We'll always love you guys. We'll always pray for you every single day. And you guys are just a blessing to us.
Thank you for making it possible for all of us to actually do something that we always want to do, but we couldn't do. So we are able to do this because of you. Ubarikiwe sana for the person you are.
Yeah, thank you so much. We are super humbled, and just to see my kids in school, it's what I mean. Thank you, thank you, thank you guys so much.
Welcome.
Yeah, is there anyone has something to say?
Alimwambia hakuna mtu atakuwa karibu na yeye, ati anataka the world ajue eti ana belong to her. Guys, has Ati shown you any message where Roch is proclaiming that she's the only one for her? Tangu mwanze kuona messages za Ati, can you show me?
No, just by hearsay, word of mouth.
Because let me tell you, it's not normal. Hakuna vile mtu anaweza kuwa anavau ataki mtu yoyote karibu na wewe alafu akose kukuwa expressive kwa text. It's not possible. Kuna hata text moja yenye Ati ameleta hapa akionyesha ya kwamba Roch alikuwa anamwandikia that I don't want anybody else but you.
No, word of mouth.
Mumeona?
No, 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 nada.
Haya. What does that tell you about Ati?
In life, kuna vitu nothing time. And you know, I was like, I don't mind, it's okay.
Ni mwongo.
I have friends outside.
That is a liar.
I have friends outside TikTok. You want to make sure I don't have any friends on this app. There are people like Mitoto that understand because Mitoto nani ashaanza kumtuka, ashajaribu kumtukana hapa mpaka kaniambia nimekuacha na huyu Mitoto wako. Huyu Mwa Heaven washabebana na Roch hapa. Mama Sita washabebana na Roch hapa. Who else? Everybody that was coming to my platform mpya ilikuwa ni mabibi zangu.
Haya, wacheni niwapee breaking news ingine. Mkae mkijua akaunti ya mpenzi wa Ochoti ilitengenezwa na Ati na Mintotos. Walikuwa wana login hapo wote, hata Jacqueline alikuwa na login. Tuendelee, tuendelee.
Mimi ni blackmailer. I have suffered, I'm tired of being the bigger person now. Nimekubali tukwende chini kama ni low. Sasa sote tuende low.
Penye mpenzi alikuwa ananichatisha hata nimeshtuka. Inbox, koma.
Wacha nikile ya my
Uli ushaimwambia shwari babe.
Swali
Sasa Muli, hebu ni guys, niambieni comment section, when she said that niko kumblackmail, for what reason? What exactly? Na mimi nasema zile time nilikuwa sifungui live, alikuwa ananiambia babe, leo usifungue live, unaona, nitakutumia $100 ukabuy kidukulu, so you keep me company. Muli, una keep mtu company, unajua hata na if I'm saying nadanganya, mimi ile kitu huyu mwanamke alikuwa anavaa lazima nikuwe nionyeshwe hii nakaaje nakaaje nakaaje.
Yeah. We.
Akipika steak na mash, hiyo ni favorite food yake, ama apike nini?
Na by the way, naliacha kunywa JD.
Na unajua pendi nini ile JD mliona yeye alikunywa kidogo bado yuko, aliniambia nikienda huko nitakunywa. Na ile alinunua akikunywa na yeye sana, nikamwambia mwili asikuweke kwa pombe, I don't like it because tayari vile uko we ni chizi, ukiweza kunywa pombe itakuwaje?
Na ile ala kesha.
Eh?
Tulinunua na mimi tukanunua pombe juu hiyo siku Meru alikuwa ametumia pesa. Akaniambia "Niliomba pombe na Meru Pretty."
Hiyo JD hiyo nishaonyeshwa bado iko vile alikunywa kunywa kidogo, ulikuwa unamfundisha pombe.
Nikamwambia
Huyo akikunywa pombe atakuwa wazimu, hawezi ongezea pombe juu.
yes. Unajua mimi kwa nataka kunywa pombe ndo alinipikia niambie kila kitu.
Hiyo JD mpaka wa leo aliniambia alinywa juu yako, ako naye hawezi kunywa, huyo hawezani na pombe iko mpaka saa hizi.
But tulikuwa pamoja,
But unajua vile kunywa pamoja hajawahi kunywa tena, bado iko hivyo hivyo.
unangoja uende wa kunywa.
Nilikuwa naenda huko nikunywe, na aliniambia nikienda huko atanipeleka jela ya Australia.
Alisema ati anajua kuact, atafanya kitu aanze kupiga nduru, juu yeye ni resident, mapolisi wakuje, alafu mi nishikwe. Unasikia?
So kwa huko
Eh, aliniambia nikienda huko I'll suffer, I'll know that who she is. Hizo time zote nilikuwa sishiki simu yake, she's going to repay. Unasikia?
and baadaye kutoe.
Wapi message ya ati?
Nikienda huko atanikalia kwa kichwa.
Unajua ati anaongea tu. Hebu ni mute, sitaki kelele.
Akaniambia atani drag kwa stairs, anifunge na minyororo.
Si ulete evidence.
Sikieni uongo, sikieni uongo,
Hakuna evidence.
sikieni uongo.
Hiyo tu ni word of mouth, no evidence, no recording, no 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 nothing. Mkora huyu bora kabisa.
Alikuwa ananionyesha picha, niko na picha alinitumia vile atanifanyia, si ati sina.
Yes.
Akaniambia atanikalia kwa kichwa, nifunge kwa stairs, anikalie kwa kichwa to pay for all the times that I've not pick her calls.
Unajua yeye alikuwa na
Hizi vitu acheni niwaulize, hebu pause kidogo Brand. Guys, do you think art is normal? Is it normal for a grown woman that is in 53 years old to come to TikTok and talk like this about a relationship that she had? Ati alikuwa na partner mwenye alikuwa amemwambia atamfunga na nyororo, eti atamvuruta chini ya stairs. Hizi vitu Ati thinks she was exposing, ati ana expose Roch peke yake. Ati is also exposing herself, exposing her character. Is this not the same Ati mwenye anakuanga strong woman na mwenye anakuanga ayuko insecure? Ati is the most confident woman on TikTok according to her head. How does a woman who is most confident, can you imagine a woman of character accepting $100 not to open her own life? A woman of character being shut up, being muzzled. A woman of character losing her voice for $100 ya bangi. All in the name of being in control. Aonekane ni kama anapenda Roch ndio Roch azidi kumpatia pesa na magifts. Imagine this woman. Eh? Ati mimi Diana mtu anikataze kufungua live yangu anipatie $100 peke yake. Hey, ya wati jamriambo. Hizi vitu ni jaba. Aya, tuendelee. Hebu tusikieni jaba tena. Jaba iendelee. Weka jaba brandi.
Eh, hiyo mama Maris ashaniambia. So guys, mimi I've been suffering in silence because I know who I'm dealing with. Me, I've experienced Roch first hand. Nyinyi hamjui mwanamke. Nyinyi hamjui huyu mwanamke. Mimi I've experienced the first hand huyu.
Unajua wao tukiwapatia story wanaona kama niko vita ama niko nini. Me I no roach guys.
Eh?
Mimi. Unajua hawa ukiwapatia story kwa na ni shetani hawa.
And you know something? Hebu aki ni nani ako na kelele?
So mimi
Ni wewe Makena. Na ile kitu moja nataka kuambia, mkae mkijua Ati na Muli wote wamekuja kujulia Roch kwa TikTok, hawakuwa wamemjua before. So wakisema eti wamemjua wanadanganya. Ati na Muli maybe wanaweza juana kutoka Facebook, lakini Ati na Muli wote wamekuja kujulia Roch hapa kwa Facebook, kwa TikTok. And none of them can claim to know her more than she knows herself, because when Roch came on TikTok here, Roch was nini wa Malisafi, manager wa Malisafi. She had nothing to do with Ati or Raf Muli. Hakukuwa marafiki ya Ati. Roch si alikuwa rafiki ya Ati after Magda. Magda ndiye alikuwa rafiki ya Roch. Magda aka introduce Ati kwa Roch and that is how things went colors. Yawa, Ati she's saying she has friends outside of this app. No, Ati, please, you know you're very lonely. You don't have nada, no shit outside of TikTok. That is why you have to be here.
Kama live yako iko na viewers watatu, inabidi sasa utafute pale kwa kina Kumalisha to hang around because you don't have any other choice. Hey, hebu weka huyo muongo.
Mimi when I keep quiet, mi najua what she's going through because alini promise akaniambia wewe I'll deal with you. Unajua the last time I spoke to her, I think ile time my sister, I lost my sister, alituma nani mistake wangu, niko na hiyo message. Unaona?
Hebu msimblock hii sundo ya Kate.
Mistake akaniambia Rachel amesema, nikasema juu anataka kutuma messages unblock her blah blah blah.
Ndana amekuja na sundo, amekuja na hii sundo inajiita Kate, unaiona?
Muli I unblocked her na tukaongea. I remember I was in hospital. Akaniambia nikamwambia Roch, the pain you've caused me because of my sister, I appreciate.
Nimeona. And by the way, ati anasema I speak of Ati daily. Guys, when do I speak of Ati daily? I don't talk about Ati daily. I've just analyzed Ati's nini recording. Mimi mara ngapi mmenipata hapa kwa platform nikiongelelea Ati? Hebu mniambie. Compare to vile Ati ananiongelelea huko akiwa kwa Kumalicious. Wajinga. Twende nalo.
I wanted to have that respect to send condolences. Juu hasira yangu, I don't want to push on my sister. And then I said, I just want to have my peace because unajua huyu mwanamke, unajua aliambia mpaka Biggie anipigie ati she want to come and support me hata nitakuja England and all that. Nikamwambia hapana, huyu mwanamke angezidi kunitroll. Si unajua anakufanyia kitu ndio atumie against you.
Of course.
Na saa ile anatuma ni mzuri sana. Kwanza ananiambia, hey babe, leo ni weekend, leo ni weekend, kiduku likipande. But after that, usiposhika simu, hey, ushiki simu yangu, Dr. Raza, rudishia pesa yangu. Hauna asante, you are ungrateful.
Yes. Surely babe.
Eh?
Surely babe.
Eh, guys.
Kanairo. Kwani Kanairo ameenda wapi?
So mimi and I say it every day.
Kanairo ameshuka. Kanairo ameanguka.
Watapanda.
Kanairo ameishiwa power.
Nakwambia me I say it every day when I see yaya akinicharaza akinitukana, najua Wendy is dealing with her pain, rejection. Unajua this narcissist hawapendagi kuwa rejected, hawapendi kuacha because she thinks she's so good. She cannot believe that I would just walk out. She could not believe it that I could, because nilijua, I knew she wanted to come back na mambo ya matanga ya sistangu. I knew it would have let her in hiyo kuchanga ya sistangu. Sasa hapo ndio angeshua shida akiniambia, ah we nani Muli
Ah, hiyo angemshika penyewe.
Muli, kumbuka tulicheza match yangu ilikuwa unataza ama Friday, nilicharazwa Saturday because nilikata kushika simu.
Yeah. Yeah.
Nilichaza akakuja na hiyo kusnipe, hata match yangu nilimwambiaga usikuje, nikamwambia don't worry, nilijua itanipatia stress. Alinitumia message kwa WhatsApp akaniambia, do I come and snipe? Nikamwambia do what's good for you. Akakuja akasnipe. Muli Friday, unajua umecheza, I think nilikuwa na match Thursday, Friday I was so exhausted. Hiyo Friday nilikaza kushika simu my friend, matusi ilianza kwa WhatsApp on that Friday.
Kumbe hata wewe unaweza fall in love.
Matusi.
We, kumbe hata wewe unaweza fall in love.
Eh? Nani alikwambia mimi nilikuwa in love? Me, I was just being a friend to her because I know she needed someone to talk to.
Nasema unajua wewe unajua roho kila somega mtu wewe.
Wacha nikwambie Muli, match yangu ilikuwa Thursday.
Mm.
Friday nikawa nimechoka, uko exhausted, nikasema "Ah, today I just want to chill with my kids, watch something, mama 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 hapo ndio make no sense. Hey, your kids are important than me. Why were they to fight for you? Now you're not even taka taka. Nitashika simu zangu hapa nikufungulie live. Ati usinichezee. Hey,
Mm. Na hapo ni kwa simu.
na hapo ni kwa simu eh?
We,
Fungua live, fungua live eh? Eh,
I don't want your nonsense. Unajua vile kanasema.
you're an ungrateful. Mwanamke mwana ungrateful, hauna sate eh?
Yes.
Hiyo ndio siku Saturday. Sasa nimechoka. Saturday ndio sasa nilikuja kucharazwa. Nakwambia, niliambia Arwa na kurudishia pesa huyu mwanamke alisema alitumia 2000 something. TikTok took half of it na kutumia pesa mrudishie because I cannot deal with this. Hii matanga ya sister yangu alipigia Bigi, akapiga akanipigia, Tito, no, achana tu na huyu dem atakuja kusupport. Nikamwambia Bigi, you don't know what I'm going through. You don't know what I go through. Sitaki hata hiyo support yake. Alishaniambia condolences, that is enough. Juu saa hizi ingekuwa hizi, unaona vile kutukana na tukanaga huko kwa kina Magda.
Mm.
Nakwambia sister yangu alikuwa na angekuwa anatukanwa kama angekuwa anasema hivi kama si yeye atungezika sister yangu ingekuwa everyday kama sio mimi, kama sio mimi wewe, huyo sister yako angeoza. So I said, I told Biggie, no, wewe unajua Roch itakuwa ni wimbo. So hizi matusi zote guys, this is a woman that is broken. Unaona? She is healing. I don't know how long it's gonna take. It takes time. Hata Peter Kioi siku hizi alitulia. Peter Kioi alikuwa anatukanwa everywhere. Si Peter Kioi alitulia.
Mhm.
Peter Kioi alitulia. Na usisahau, wacha nikuambie, unajua nao, wacha niwaambie story.
Lakini
Hii story anasema tulikuwa tume make bet, eh?
mhm.
You know, I was meant to be going to Kenya, but because my sister had been sick and all that, so I was looking after her. So I didn't want to travel. Just really I wanted to be around her. So I didn't travel in February. So alikuwa amesema nikitravel February na nitaenda huko na mamake huko Ukale, chekesha.
Ala.
Yaani hata huwezi kasirika walai. Eh? Nilikuwa nimeambiwa lazima nikaone mother in law ada.
Eh,
Eh? Eh, Muli yangi, Muli usinicheke. Thank you my dear Sherekai kwa kunipanguza machozi darling. I appreciate you. Muli, me I have suffered.
Mimi anapanguza machozi.
Sina, nimesuffer. You guys have suffered.
Yeah, we know.
I have suffered.
Kanairo, Kanairo,
Yeah, surely baby.
surely babe,
I have suffered. I have really suffered on these streets of TikTok.
surely babe.
But because unajua ati ndiye anakuwaga mtu mbaya, so mi nakubali kitu kwa mbaya because sometimes it's good to take the
Songo yeye. Nambara na ngai.
hapa bado hapa kulikuwa na love dobi.
Kasongo Muzaye.
Hii ni ile time alikuwa anakuja. Unajua ile time ya kwanza vile tulicharazana akadanganya kina nani hao watu wake kina Monster kina Boscan. Sasa akaniambia hao watu wamenikataza nisirudi huko kwako. So lakini mimi I don't care, I want to be there. I just want to come and listen to you. So I am making a pseudo specific for you. Kwanza alijiita Just Ati. Can you guys remember?
Mhm.
Mpaka Vivian pia akaniambia huyo ni nani? Huyo ni Roch. Nikamwambia hapana, huyo soro. Hata Arwa akaniambia Ati, hiyo Just Ati ni nani? Juu alikuwa ongei, alikuwa na comment tu kwa comment section. Sitaka juu dem ni chizi. For someone that said that she was being blackmailed, guys.
Mamlari, hebu zoom kidogo napigiwa. Mamlari, ingia tu kwa TikTok depression ya kwanza imeandikwa Malele ATtyKim na Roch. Kidogo tu napigiwa.
Sijui sasa kwenye umefika Ndongori. Sawa, acha niweke, mtaniambia kani hapo.
Ya, napigiwa tu sahi.
Hata huyu Menese, ile siku niliblock Menese alinipigia simu ni akasema
Acha ni forward. Uko karibu mwisho. Imefika wapi katikati?
Hapana, bado niko hapa.
Katengeneza mpaka sura ya kukucha kusikia.
Na akajiita Just Ati. Eh? Alisema hiyo sio tu nikuja kwa live ya Shwashina kiniambia, ah we nani Muli?
Ah, hiyo angemshika
Hapo.
Ya hapo.
hapo mwenyewe.
Muli, kumbuka tulicheza match yangu ilikuwa unatazama Friday,
Ya.
Yeah,
nilicharazwa Saturday because nilikata kushika simu.
yeah.
Nilichaza akakuja na hiyo kusnipe, hata match yangu nilimwambiaga usikuje, nikamwambia don't worry, don't kuja, nilijua itanipatia stress. Alinitumia message kwa WhatsApp akaniambia do I come and snipe? Nikamwambia do what's good for you. Akakuja akasnipe. Muli Friday, unajua umecheza, I think nilikuwa na match Thursday, Friday I was so exhausted. Hiyo Friday nilikataa kushika simu my friend, matusi ilianza kwa WhatsApp on that Friday.
Kumbe hata wewe unaweza fall in love.
Matusi.
We, kumbe hata wewe unaweza fall in love.
Eh? Nani alikwambia mimi nilikuwa in love? Me, I was just being a friend to her because I know she needed someone to talk to.
Nasema unajua wewe unajua roho unasomega mtu wewe.
Wacha nikwambie Muli,
Mm.
match yangu ilikuwa Thursday.
Mm.
Friday nikawa nimechoka uko exhausted, nikasema "Hey, today I just want to chill with my kids, want something mama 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 hapo ndio make noise. Hey, your kids are important than me. Why were they to fight for you? Now you're not even taka taka. Utashika simu zangu hapa nikufungulie live. Ati usinichezee. Hey,
Mm. Na hapo ni kwa simu.
na hapo ni kwa simu. Eh?
We,
Fungua live, fungua live. Eh?
I don't want your nonsense. Wenye Bika anasema.
You are an ungrateful. Mwanamke ungrateful, hauna sate.
Yes.
Eh? Hiyo ndio siku Saturday. Sasa nimechoka. Saturday ndio sasa nilikuja kucharazwa. Nakwambia, niliambia Arwa na kurudishia pesa huyu mwanamke alisema nilitumia 2000 something. TikTok took half of it na kutumia pesa mrudishie because I cannot deal with this. Hii matanga ya sister yangu alipigia Bigi, akapiga akanipigia, Tito, no, achana tu na huyu atakuja kusupport. Nikamwambia Bigi, you don't know what I'm going through. You don't know what I go through. Sitaki hata hiyo support yake. Alishaniambia condolences, that is enough. Juu saa hizi ingekuwa hizi, unaona vile kutukanaga huko kwa kina Magda.
Mm.
Nakwambia sister yangu alikuwa na angekuwa anatukana kama angekuwa anasema hivi, kama si yeye atungezika sister yangu, ingekuwa every day, kama sio mimi, kama sio mimi wewe, huyu sister yako angeoza. So I said, I told Biggie, no, wewe unajua Roch itakuwa ni wimbo. So hizi matusi zote guys, this is a woman that is broken. Unaona? She is healing. I don't know how long it's gonna take. It takes time. Hata Peter Kioi siku hizi alitulia. Peter Kioi alikuwa anatukanwa everywhere. Si Peter Kioi alitulia.
Mm.
Peter Kioi alitulia. Na usisahau, wacha nikwambie, unajua nao, wacha niwaambie story. Hii story anasema tulikuwa tume make bet, eh?
Mm.
You know, I was meant to be going to Kenya, but because my sister had been sick and all that, so I was looking after her. So I didn't want to travel. Just really, I wanted to be around her. So I didn't travel in February. So alikuwa amesema nikitravel February na nitaenda huko na mamake huko Ukale, chekeshe.
Ala.
Yaani hata huwezi kasirika walai. Eh? Nilikuwa nimeambiwa lazima nikaone mother in law ada.
Eh.
Eh? Eh, Muli yangi, Muli usinicheke. Thank you my dear Sherekai kwa kunipanguza machozi darling. I appreciate you.
Oh.
Muli, me I have suffered.
Unalia hapa kutoa machozi.
Sina, nimesuffer. You guys have suffered.
Yeah, we know.
I have suffered.
Kanairo, Kanairo,
Yeah, surely baby.
surely babe,
I have suffered. I have really suffered on these streets of TikTok.
surely babe.
But because unajua ati ndiye anakuwaga mtu mbaya, so mi nakubali kitu kwa mbaya because sometimes it's good to take the take
Songo yeye.
Nambara na ngai. Kasongo Muzaye.
hapa kulikuwa na love dobi. Hii ni ile time alikuwa anakuja. Unajua ile time ya kwanza vile tulicharazana, akadanganya kina nani hao watu wake kina Monster, kina Boscan. Sasa akaniambia hao watu wamenikataza nisirudi huko kwako. So lakini mimi I don't care, I want to be there. I just want to come and listen to you. So I am making a pseudo specifically for you. Kwanza alijiita Just Ati. Can you guys remember?
Mhm.
Mpaka Vivian pia akaniambia huyo ni nani? Huyo ni Roch. Nikamwambia pana huyo Soro. Hata Arwa akaniambia ati hiyo Just Ati ni nani? Juu alikuwa ongei, alikuwa na comment tu kwa comment section. Mtaka juu dem ni chizi. For someone that said that she was being blackmailed, guys.
We, akatengeneza mpaka sura ya kukucha kusikia.
Akasema ni, na akajiita Just Ati. Eh? Alisema hiyo pseudo tu ni kukuja kwa live yangu. Eh? Akajiita Just Ati. So alikuwa anakuja hapo kwa na hiyo Just Ati ana chill account yake saa ingine iko mahali. Eh, akaniambia nani Monster Menace Oscar sijui alimweka kwa sijui conference call, wakamsomea kumsomea, wakamwambia akirudi hapa tena atakipatapata. Akaniambia babe, mimi hakuna mtu anatu separate, so I will come here na hii account ya Just Ati wakule huu na Sara juu.
We,
Haya, akasema ati kuna time alienda huko kwa Sakena, ni kama Sakena aliambia Senje juu alikuja hapa kuconfirm, akanitumia message akaniambia hawa watu ni kama wana suspect juu nimeona Sakena ameenda huko wakakuja hapa na Senje kucheki. Haya, sasa tuko tunaongea, nikamwambia uliogopa just cause you have been known, ama nilikamuulizaje, unaogopa just ushajulikana? Juu aliniambia ni kama Sakena ana suspect huyo ni yeye, unaona? Nikamuuliza akaniambia anataka kuchange, achange, nimtafute jina, achange jina gani? Nikamwambia, nikamuuliza uliogopa just cause you have been known ama ati saved? Akasema atakubadilisha ajiite saved. Sasa saved in nani, like sakazi, like the opposite vile kina Boskano alikuwa anamwambia anakuwa saved from Ati. So akasema ama akasema atajiita saved. Unasikia? Ndio nilikuwa nasema I was mocking her, namwambiaje ati saved. Lord, surely what name is that yawa? Eh? Akasema but the other one han change the name ya just so have to wait until 7 days. Sasa hiyo ilikuwa ni pseudo ingine alikuwa na unajua kuna pseudo mob. So ile ingine alikuwa ishaija ita just art, so angeza panda nayo. Sasa ikakuwa hii ingine as anaiweka saved. Hey. Akaniambia koma babe, tell me something han. Sasa ukiambiwa tell me something, surely what else can you tell someone? Eh? Nikamwambia love you. Ah, acha nijicheke hawa. Wacha nijicheke.
Kwa kweli,
Hawa. Hii maisha saa zingine lazima ujicheke bana. Hmm? Nikamwambia love you.
We mnasikiza kama mmelala ama hiyo kicheko ya kukejeli hiyo mnaisikia aje?
Akasema niambie vizuri han.
Brighton, hebu acheni kulala. Mnaisikia aje hiyo kicheko ya kumkejeli hiyo? Hmm? Diana umelala? Hamuongei, that means mumelala saa 2 ya saa 2 jioni. That means you are all sleeping. Apart from the host and maybe the Brady and Mamlari, the rest are sleeping.
Zima.
The rest are sleeping. Wenda makoma ati tuko we uko wapi? Si uko kwa guest, uko kwa viko hapo comment section. Naongea na wenye wako kwa guest, wenye tuna analyze nao, wenye tuna analyze nao Mbadi Dongo. Mnasikia venye anakejeli mwenzake, ye anajifanya ye ni saint. Lakini hati you hey, hati kweli we ni mbule, we unaweza ua mtu no wonder ulimbule Facebook akakufa. Iswe anaweza akakumbule mpaka ukakufa. Huyu mwanamke ogopa yeye. Brighton, wala it seems guest wote wamelala. Chekesha.
Ni watu wameenda wapi? Watu wamelala.
Wamelala. Unajua nimesikia hakuna mtu anaongea, hakuna mtu anaongea, tunasikiza tu, hakuna mtu anaongea, hakuna mtu ana make recommendation.
Tunaimba lullaby.
Unasikia hata vyenye hata hati anacheka na kejeli mwenzake na hiyo kicheko yake, alafu hakuna mtu ana recommend. Brighton, Yannick nawaangusha huko kwa hati hawakanyangi. Ah, ah. Mamlare, endelea tusikie tu, kama wamelala ni sawa, acha tu walale, wataamka watatupata mbele mbele. Tapuru guys, endeleeni kuta
Na CD alikuwa ana analyze. Makena hii si recording ilikuwa.
anaona Laisa ako wapi? Si amelala ha?
Pengine ametoka, pengine ako around ni shughuli ako nayo mingi.
Aya, hebu tuzumie mali safi. Nasikia zumu mali safi. Kama wamelala tutafanya nini?
Ah, mali safi ako na nini?
Fields. And Morgan had a lot of influence at that time.
Mm.
So he had a lot of money. So during that time, he also managed to employ her.
Mm.
Unaona kama hapa Amerika tuko na Postmaster General. Sasa alikuwa kama mkubwa huko. Unajua kitambo kitambo kulikuwa na wale watu wa county wa county council. Unajua kitambo kulikuwa na county council, alafu kulikuwa na mayor. Nakumbuka kulikuwa na mayor, alafu a mayor was a big position.
Na mea ndio walikuwa kama governor. They used to be very powerful.
Yeah. So he made her sort of like a clerk, a mayor, like a clerk in Zimbabwe. She was really big in Zimbabwe.
Mm.
Mm. Mm. He did.
Eh? Ama wampeleke Zimbabwe basi.
Mm. Yeah, ipo.
In total ako na watoto wangapi?
Huko nini, si alikuwa aliacha wawili huko kwa Mbala alizaa watoto wawili. Kwa Tekera alizaa watoto watatu.
Hao ni watano. Kwa Morgan hakukuwa na mtoto.
Lakini kuna story ule asina nakwambia huko ndio na huyo kunaitwa hawataki kumtaja na jina yake.
Oh, okay. Kulikuwa na Mm.
Watatu. Sasa kuna mtu mwingine hapa tena Jasiaya alizaa naye mtoto mmoja, lakini that's a story for another day.
Ah.
Ana koma.
Juu alikuwa bwana ya mtu.
Wow. So tuseme tentatively watoto wa sita.
Yes.
Okay. Wacha tuone venye kutaenda. Si, but si by now wanafaa kuwa wamesha make decision where they want to bury her. 'Cause six si mbali. It's just some 3, 4 days away.
Now, lakini unajua mtu wa block Lone Wolf jamani. Sasa wacha nikwambie, ujue hiyo time huyu Beryl alikuwa si mchezo. Before Beryl aende law school alikuwa anashona manguo Kisumu, alikuwa fundi. Nakwambia ilisemekananga hapo kwa hiyo cherehani yake yenye alikuwa anakanyaganga hapo Kisumu, alikuwa hapo pia ana make contact. Alikuwa na shepu matako round kama bakuli, wanaume walikuwa na nasikia. Yeah, it is a body. Wanaume walikuwa wanaangukia proper during that time. Sasa mpaka babake akamwambia, Skaida ni saa ngapi? Mtu anauliza ni saa ngapi? Okay, alikuwa anamwambia ati
Okay, wamesettle atazikwa Kang'o.
nini akuwe careful, alikuwanga anaonywanga, akuwe careful because ati anaweza kutoa seed nini nje na ilete shida. Umesikia? Hata hii idea ya marriage ilikuwa inapushiwa tu amarike tu iishe, atoke kwa street.
Hao madada za baba si wote wamebeba kweli kweli. Ni genetics.
But ujue hiyo story ya hao watu madada zao vile walienda up na hiyo story ya utumishi kwa wote, unajua vile Bi Jaramogi Oginga Odinga alikuwa na wanawake wanne, kumbuka hiyo. Now Raila Odinga's mother, unajua alikuwa ni bibi ya mtu.
Ule auma.
Alikuwa bibi ya mtu, but at the time Jaramogi alimchukua. Hii story nitawaambia on Sunday, ni tamu. Sasa by the time Jaramogi
Nasema utakuwa hii familia.
by the time Jaramogi alimchukua quote unquote kama bwanake amekufa, she was a widow.
So ilikuwa Teroburu
Umesikia? Na inasemekana ya kwamba walikuwa already in a
na Wajaramogi.
Sababu ndio the man was semekana the man was bitter. Guy Yannick, utukome na utukome na utukome na ututue na ututue mpaka mwisho.
Yaani utawaruka tu saa hii.
Yannick, aya, wacha hiyo story imeisha, tutaongea Sunday. Saturday sasa tutaongea udaku ya politicians. Ninapenda sawa.
Hivyo. Ati ndi hata kuna madada pia.
Kumbe Auma alikuwa inherited wife. Eh, I'm learning a lot.
Aya, hukujua?
I didn't know.
Mhm. Huyo. Anatuangusha. Oh, Tapuru aki eh.
Ni network. About network.
Okay, sawa. Tapuru guys, tapuru tapuru tapuru. Ah ah. Hebu mnipatie hatmi 30 hapo ndio niendelee. Hamtanituletea hapa. Siwezi nika nini endelea hapa kuwapatia nini story na mtoi. Vile Magi ametoa hatmi haraka, ake wase wanatoa hatmi haraka.
Imagine. Umevaa vizuri ukatukumbusha.
Toeni toeni hatmi, toeni hatmi 30 nimeziona hapo sasa hatmi. Hatmi zimetoka si, already sita zimetoka, twende nalo tufike 30 haraka haraka tumalize.
Nilikuwa na atmi jana. I think ilisikia.
Eh, saba. I need 30 hatmis. That's seven. Guys, we are at seven. Mkuwe watu wazuri. Platform inafungu ehe, eight. Twende nalo eight hatmis ndio zimeingia out of 30. Be good people. Let us keep sending the hatmis. Twende nalo. Ha, kwa nini masikio inaniwasha? Mama. Ehe, nine. Tuko kwa nine. Tumeni hatimia haraka haraka, lakini hati bipolar aki si wadanganyi. Nyinyi watu tukiitisha mchango mnatoa pesa haraka kushinda vile mnatoa hatmi. What's wrong with you people? Ah? Mnaweza kutoa pesa faster than hatmi. That's not making you people are not nice bana. Yaani mmekubali kuingia kwa simu mtume pesa lakini hatmi hamtaki kutuma. Ai, jameni guys, hapana. Hebu tumeni hatmi hapa, tungeshafungua mchango mngeshajaza jaza hapa hii vitu haraka haraka, lakini sasa hatmi 30 pekee kuingia tu na kuclick coin. Haya, tumefika 10, tuko na 20 zimebaki. Sitasema story mpaka mmalize mimi. Ai, hapana. Sahii nikipina hapa namba nataka 100,000 mtanifikisha less than even 15 minutes. But sasa nikiwaomba hatimia mtake. Haya, 11. We have 19 hatmis remaining. We are at 11. Guys, we are 396 people, please. Oh, Safa Negmasi amesema mtu hawezi tuma hatmi mara mbili. Eh, hata mi nimeshindwa kutuma ingine. Hata mi nimeshindwa. Sasa Magini ameenda kwa chai. Ehe, hapo sasa Roda. Thank you. Thank you guys. And then kuna live goal hapo juu ya Maroses. Unamaliza tu. We support platforms. It's a good thing to do. Ukikuja kwa platform una support. Haya basi hapo sasa. You support a platform. Ah, watu wanatufungulianga live, they also are doing a lot of work. So it's good for us to support them. Unatuma tu hata rose hata moja ukikuja, usiogope. Hivyo. Ehe. Aya. Ni nani sijamsubscribia? Yannick, nani amefu Brighton, have I subscribed to your platform? Nataka kusubscribe kwa hao watu wote wanafunguanga lives. Nilikuwa nimesahau. I think Makena, am I your subscriber? Zubeida na Mamlari.
No, no.
Eh, mkifungua live munikumbushe because nataka kusubscribe for 6 months for all of you.
Na subscribe. Alafu alafu
Magi, I think I'm a subscriber on your live.
Diana unasema eti ukiitisha
Hmm?
Asante.
100K wanatoa haraka but one bob hawataki kutoa. Nani alikwambia tajiri anaombangwa shilingi?
Oh, pole nimenyamaza.
Tajiri haombangwi shilingi. Tajiri haombangwi shilingi. Hawezi akakupea.
I am sorry. I'm sorry.
Okay.
I now hear what you are saying. Mm.
Thank you.
Tulikuwa wapi lakini? Haya, mumeamua kumalizia Cindy biashara. You guys are not good.
Wewe ukiwa mmoja wao, mkiwa na Don.
Mulifunga biashara ya Cindy.
Wewe na Don, wewe na Don ndo mmeharibu hiyo mboka. Wewe na Don mnafaa kuwa ndani sasa hivi.
Hey Baja.
Diana, nilikuwa mbali
Mm?
Mmeharibu mboka.
kidogo, nimesikia kuuliza stori za kusubscribe. Si ulisubscribe kwa Kiparangoto, ulishani subscribe?
Ai, hey.
Ulishani subscribe dola 30.
Kwani hiyo sasa ake sasa yo, no ya kiparangoto nilikata. Unajua nilikuwa nimesubscribe for how many months? So was it 8 or 6 months?
Dola 6 months.
6 months, yeah.
6 months, $30 yenyewe ulikuwa unamlisha.
Eight, eight, yeah. Imagine I had subscribed to JB for $30.
Ilikuwa 6 months ya kiparangoto.
Yeah, $30.
Kiparangoto.
Ah, hiyo alikuwa anajua sure bet kuna ka $30 mwisho wa mwezi kanaingia mahali.
Thank you, Diana.
Ilikuwa inaenda ku
Naona ulisubscribe inanionyesha. Diana is my only subscriber. Wacha nimpigie makofi. Only Diana, acha nitafute.
Hebu
Oh.
One, another two, two,
Mm.
Brian haya nini story ingine?
and three. Hey, you know my first subscriber.
Thank you.
I have to admit that. She's my first subscriber.
I feel
Hakuna mtu ameshai subscribe.
I feel now na feel big big. Kichwa yangu ni kubwa because of what you said. My head is bigger. Mm. Thank you. Yeah, so mmesikia hivyo. Aya, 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 aya.
Omukana.
Omwana, thank you for subscribing.
Omukana.
Eh? Ati Pola alitolewa mod huku.
Nikafungue msubscribe nifunge. Chekesha host.
Lakini Baja,
Oh, yani ulituanga Pola mod.
hey, aki Baja.
Yani iki
Eh, Yaniki amemute hataki.
Rafiki, niliona rafiki yenyu mahali. So I have trust issues na yeye.
Ah,
No, Pola ananga maneno mingi. Please let her kuona wapi?
ulimwona wapi? Hebu tutaipia hapo chini.
Kwa TD. Kwa TD.
Ala,
Ah, wacha katae.
Pengine alianguka bahati mbaya.
Haya,
Akimtumia handout. Unajua short.
Pola akwangi mnafiki. Pola anaweza kumtetea.
Akimtumia
alimtumia nini?
yeah, kwa TD. Akimtumia handout kwa TD, you Paula.
Alikuwa
Kwa TD.
akituma handout kwa TD.
Paula ulitoa Paula ulituma anda, hebu pandisheni Paula hapa ajitetee.
Hebu panda. Aye, panda.
Goma, pandisheni Paula ajitetee.
haya, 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 haya,
Ati Yannick no, if kuna mtu ako trusted huku ni Paula.
Aya, wapi Salfi?
Pandisheni Paula, that accusation needs some defense.
Nani amelala hapo juu?
Aya, Salfina ongei.
haya.
Salfina, are you talking?
Uko serious?
Salfin.
Uko serious babe?
Okay, sawa.
Umekataa baja?
Wacha ni disconnect.
Uko serious boo?
Wacha Paula.
Hii guys, TikTok
Paula is a very nice woman. Huyu unaweza kumtetea.
Aya, wacha panda.
imechange nini? TikTok imechange vitu zake. It looks ugly. I don't like how it looks.
Hebu panda boo.
Niko ndani ya beehive guys.
Ebu tuma request
Uko wapi boo?
Tutoke.
Paula,
Panda boo, niambie. Oi, oi.
Paula request kupande.
Paula Panda, Paula request.
Ya top notch ati kwani lazima promote.
Lakini comment section mnakuwa na mbaya mbaya.
Usikuwa kamnafiki na vile nakupendanga wewe.
Hata mi nampenda sana, nampenda sana lakini si atume request. Paula, where are you? I can't see you.
Hebu ama oh nini ako private, acha nimpandishe.
Aya, we ndio mpandishi.
Ah, acha ni cancel. Kuna mtu?
Ati Paula was helping the poor.
Oh.
Hello guys.
Hello, haya.
Unaona pale Nick aliniona kwa Humble, nikaenda hapo nikamtumia handout. But kwa TD, I swear my living God, mimi TD ni adui yangu mkubwa sana, hata sijawahi interact naye. I have
Humble hata ako 10 times worse than TD. Enda uangalie comments zenye
Nakwambia.
So I saw
amemake huko kwa Rising Star.
but sasa mimi from hapo Paula nilikuona ati yani
So hiyo time nilienda tu hapo nikamtumia heart me na handout na nikatoka, like tu ile ya kumwambia tu hi hi hivyo tu nikatoka, but we never talk, we don't do anything. So nashindwa ya Nick, nilikuwa kwa platform ya jana, ilikuwa ni ya Mamlari ama sijui ilikuwa nikaona ameni unfollow na siko friend wake, so nikashangaa, like mi sijawahi kosana na Humble and we don't talk, we don't talk
I saw sasa mimi niliona ulituma 100. Bo, I saw Wacha nichekeshe.
TD.
with
Anyway, for Humble,
Eric na uko funny, you are so funny by the way.
wenye mnasema ati nani ati TD is better than Humble. Let me tell you guys.
Nani, sidhani, I've not seen Humble akiita Diana umbwa kwa hii platform.
Unaona hii story na Humble Diana, Magi, wait kidogo. Hii story na Humble ilianza ile time yenye mlikuwa mnaulizia kwa wapi, then I defeated her, nikasema Humble anakuanga mpole, labda ameshindwa kuja kupigana hizi vita. And then from that time Yanika amekuanga akinishuku, unaona, ananishuku ni kama mimi ninaongeanga na Humble. And then Diana, juzi venye kumekuwa pia na vita tu ya, wacha ya Magi, nyamaza, venye kumekuwa na issue ya Magi, and then tukauliza na kwani Yanika alipotelea wapi? And then Diana, you remember very well, nikasema hapo hata mimi it was the same thing, Humble alipotea wakati tulikuwa tuna find tunapigana hapa, kumbe Yanika alikuwa tu hapo chini anatusikiza, and then from nowhere akapanda hapo juu haraka, unaona. So I think pia hiyo ndo tena ilimhurt kabisa, na mimi si rafiki yake na mimi si moderator paso, nimekuanga tu hapa chini.
Mm.
Mimi nikasema anyway, huyu ni mtu mwenye anapendanga kushika feelings haraka, nini ile haraka, na mimi sinanga hiyo roho ya chuki ama nini. Mi I will still be here down, but sitapanda hapo kwa platform yake, but nitakuwa tu hapa chini cause
Yanika anacheka. Yanika anacheka.
me I know myself, Diana, I know myself.
Mm. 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 I like this.
Yani it's so funny.
Thank you.
Like usishindenge tu una react hivyo haraka, tuna block mtu haraka.
Lakini wacheni niwaambie, mi napenda relationship ya Paula na Yannick.
Not good.
Wao wanagwaruzana mpaka na shuku haki.
Kama wanapendana.
Yeah, hata kuna siku Zubeida alisemanga ati mimi ndio nataka kufanya harusi na Yannick, na si hivyo.
Haki ya Mungu, the way you guys behave, the way you guys behave
Hiyo siku ndio watu wakaanza.
Haya.
makes me laugh. Mi ucheka.
Ah, ni wewe mnataka kufanya harusi na Yannick?
Love birds. Wana behave
Ah,
Tena harusi
kama love birds.
Zubeida alisema ile siku.
Zubeida. Ah ah, Zubeida acha tukukanyage.
Nataka kupeana continent tena.
Wacha tukukanyage.
Ai, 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 ai.
Zubeida alisema.
Eh,
Zubeida unatupea content. Aki Zubeida unaniweka at a bad place. Aki Zubeida, I'm blocking you right now.
nimefanya nini yani?
Aki Zubeida.
Kwani umesahau mpaka mimi mnanishika nani?
Wewe ulisema hivyo ni
Diana alikuwa
lakini mi napenda, unajua, na tena wacha
ukweli, hiyo ni kitu.
Nikwambie Diana.
niseme, eh,
Sema
sema Paula,
Unapenda nini?
kutoke Diana. Ah, ah, Diana acha asema imtoke.
Sasa unaona Yannick hiyo kusema hiyo ya TD
sema. Eh.
Ah, Diana acha aseme imtoke.
ametaka tu kuwashtua. Mi sijawahi tena, yeye mwenyewe anajua mimi na TD, hata nilikuwa naenda kwa platform yake nikikuwa kwa guest ananiangusha chini. Mimi sijawahi sikizana na huyo TD. I have never. Ye na huyo thathatha sijui mi yake hata ni watu hata sijawahi relate nao hata kidogo. I have never.
Mm.
Mtu mwenye nilikuwa na yeye ni Humble juu ya kuzoom.
Paula wanasema na Brighton. Kwani tulikuwa tunafollowiana FB?
So many comment ya Brighton, so many comment ya Brighton.
Ah, ah, Brighton no. Ah, ah, Brighton hapana.
Kwani mlikuwa mpaka marafiki?
Brighton no, no, no. You are taking this too far.
Ah,
Ah, ah, no. Brighton is taking this too far. Mimi nataka kuoga ndo niende kazi jamani.
Umefuata Paula mpaka
Fungukeni,
No.
FB.
fungukeni, tuko nyuma yenu.
Mi sijawahi kuwa rafiki ya Yannick on Facebook, hata simjui Facebook, sijui Yannick
Fungukeni, tunawasikiza. Fungukeni,
ah,
Facebook.
Ni kama mnapendana
Guys.
wacheni, wacheni niwaambie kitu,
mdate tu.
fungukeni, fungukeni, tuko nyuma yenu guys. Fungukeni, funguka.
wacheni niwaambie kitu. Mimi nimesoma hao watu anakuanga very easy to block, very easy to remove someone from their space.
Exactly.
Lakini kuna mtu mmoja yani kameshindwanga kumtoa ni Paula.
Eh, moderator.
Hata mi nilishinda, mbona hajani block, ameni unfollow tu, nikashindwa kwa nini?
Yeah.
So nimekuanga mpaka chini ya comment nikisema tu acha niingie kwa hii platform nione kama
Yani
Tutawasupport hadi muoane.
atani mute,
Ah, Emirates
mm?
We will
hakuna.
ama atani block.
support you mpaka muoane.
Zubeida ndo alisema hizo vitu. Zubeida ndo alisema vitu za harusi, sio mimi.
Na si ni kweli. Mna support
Kama
Tutawasupport mpaka
mpaka muone.
mnapendana.
muoane.
Zubeida amesema ni
Ah,
Unapenda Paula?
ukweli.
hakuna harusi hapo Zubeida.
Zubeida, you look good. You look so good.
Thank you. Did you support mpaka wanasema ati 1 million inafanya na glow guys.
Aki Paula, acheni nipumue.
Umesema tukuache
Am,
Unapenda Paula?
upumue.
Harusi tunayo hatuna?
You are in love. Because if you find a man who's blocking you
I'm not in love.
Harusi tunayo
anyhow,
I am not in love, Maggie Thatcher.
Bola.
Maggie Thatcher, I'll get late. Hebu niingie nioge kwanza.
angalia, ona
Maggie Thatcher, I'll get late.
Oh, unaenda wapi?
guys, nani? Angalia, Yanika aliimbia Paula, alimwimbia.
Ah, niko tu hapa narudi.
Oh.
Sikieni, Yanika aliimbia Paula ati I'm in love with this woman
Nilimwambia nini?
Nilisikia, nilikuwa hapa chini nikasikia akimwimbia.
living in the other side of
Where?
Aki nyinyi.
town. Ulisikia? Alikuimbia
Haya, turudi huko kwa Raila kweli, hapana.
ati does she know how much
I swear
Hakuna kitu
I love.
again.
kama hiyo Zubeida.
Yani kusijifanye,
Oh.
Zubeida, I'll get late.
yani kumesahau.
But honestly, Lini, mimi I think wache tu niseme tu kweli tu, yani from my heart. I'm just speaking from my heart.
Ah, Diana aseme kutoke.
Before I go.
Mimi, I think you're a good person, Yannick. I think you are, you really are. And I admire the way you have boundaries. I respect that a lot. And you are true to the T. Me, I respect and I admire that. And I really also love Paula, by the way. Paula is one person that is very outspoken. And Paula is also very brilliant, by the way.
Hebu nifunge kamera na Paula anatafutiwa mtu.
And she takes her time and she's not quick to anger. Mimi hapa naweza kuambia karakta zenu zote na wajua nimekaa na nyinyi hapa nimeshawasoma.
Wacha nikwambie Di, unaona history yao na Yannick? Paula alikuwa ameshaniambia. So nilikuwa najua, nilikuwa tu nimengojea wakuje waiongee wao wenyewe.
Na ujue ijaanza leo. Diana, na ujue
Aki guys,
Ah,
ijaanza leo.
by the way, this can really make
For real.
acha nikae mzuri.
me so Aki, I can be the happiest woman ever.
Ijaanza leo di. Hii story haijaanza saa hizi.
Aki, Mimi, I would be so happy. I swear, I would be so happy.
Kuna time Diana, there was a time Paula alikuwa na
I would be so happy.
Pendane tu.
chill tu na Yannick. Kwani mjui? Paula na Yannick tu hapo.
Nakumbuka no, nikauliza, we ukumbuke nikiuliza watu wawili wanafanya nini kwa live usiku?
Hata kama hakuna mtu. Imagine walikuwa wanatulianga tu hivyo wajali.
Hapana,
Amestand naye through thick and thin, through one and two. Hey, Paula.
Yeah, but you guys are both lovely people.
hiyo nayo ni kweli,
Why lie?
Let them love we don't mind.
hiyo nayo ni ukweli.
Diana na Kanyago na Milo ati Yannick.
Mimi kwa platform ya Yannick, kwa platform ya
Yannick is short tempered but for his
unaona, kwa platform ya Yannick
Yeah, that's true.
Hiyo nayo ni ukweli.
Diana,
Si
No, but
tungekaa hapo hata watu wawili.
kukanyaga, hiyo ni ukweli
Yannick has a soft spot for Paula for sure. He does.
Yeah.
Yeah, it's very evident. Ako nayo.
So like Yannick akiniona tu kwa enemy wa bipolar tu somewhere, anajua tu ah, huyu ni kama ameanza na mimi nilishinda nimeambia Yannick, mimi sina ubaya na
Si hataki bibi yake azurure ovyo ovyo.
Magi, Magi amesema hataki bibi azurure ovyo ovyo.
Humble.
Ni nani anataka bibi yake azurure ovyo ovyo aende?
Aki, but you know
Kama platform ati anaogopa Likobea muone anze kumsoma. We?
nani?
Una trust Humble. We?
Tanyakuliwa na akina Likobe.
Juu unajua nilishanga ile siku sikusikia kama nani, sikusikia kama Yannick ana sikuona kama Yannick ako na hasira kama nini Yannick alikuwa zile za good riddance to bad rubbish ile time yenye nani kina Humble walikuwa wametoka toka hapa, sikusikia kama Yannick hata anashughulika.
Humble alini humble. Una trust Humble. Humble alitoa humble. Wewe hujui vile Humble alitoa humble.
Mm-mm. Yeah. Haya, by the way, walianzana na Paula kitambo kwa platform yake. Oh, this is so sweet. Aki, I hope it happens.
Ati wanapendana.
By the way, Mimi, Paula, let me tell you, from the depth of my heart, I hope and I pray it happens because you know what, you will find a good, let me tell you, you'll find a good man that has been amongst very great women.
Oh, Diana.
That one I can tell you. Yeah.
Wa, hii ndio itarekodiwa.
Paula is single, Yannick single.
Kwanza sana sana hii part ya Diana amesema good man against great women.
Twende nalo.
Ui.
No, no, no. A good man that has learned a lot from great women.
Kazi kwenyu.
There's a lot that we learn in this platform.
Ndio
Wacha tu nisiwadanganye. A lot.
Exactly.
yeah.
Yeah. So and it's not just like from all of us. There's a lot of experiences, a lot of conversations we have in this platform that are very beautiful that you know.
Kumbe Baja anakuanga amekufia Brighton. Diana usisahau Baja hapo chini.
Nani?
Kumbe amejibukia Brighton Baja.
Baja.
Wa?
Baja we ni sudo utakaa tu sudo my friend. Vile uko hivyo. Nani anapendananga na sudo?
Ati hapo ashaiongea kasa ashaipanda kaongea kasauti kake tukakasikia.
Mm? Hebu sikia Baja ati ananiandikia hapo ati nimpatie Brighton.
Kanapendeza.
Koma, Brighton ako na nani? Ako na girlfriend by the way.
Ya Jojo ati nilijua tu.
Hujaisikia?
So Diana, so mi vile huwa
Haujaiona? Eh, eh. Sema.
Guys, kwani tuko patanisho na mniambi?
tulikuwa tuna chill tu na Yannick huko kwa platform yake cause hizo time alikuwa anafunguanga live, sikukuanga like busy kwa job ama ni so mi nilikuwa namkeep hapo hata kama ako na five people nini namkeep hapo tuna Zoom.
We, naulizaje?
Mbona hakuna watu wengine walikuwa na mkeep ni wewe tu?
Kupata tulikuwa tunaendanga Diana tunatoka haraka.
Hata vile ameni unfollow
Paula hakuwa anatoka.
Mm?
Paula alikuanga hapo
mi sina feel ashamed.
We, Yannick, wacha kukuwa na outburst.
24/7.
You better follow back Paula. Umesikia we Yannick, that's an order from above.
Follow back na umrudishe mod, rudisha bibi mod. Unafungua
Rudisha me Paula mode. Ala. Mtu amekuandikia eti utoe bibi zero.
So
Guys, hebu tutoeni guys, hebu toeni bibi harusi kwa zero.
Ati Paula sauti imenyoroka.
Sasa unaona hata ni venye sijaogopa kukuja kwa platform because mi najua Yannick ni ule mtu kitu kidogo ana jam, ana block watu. Yani hata alikuwa anauliza jana Bright, uliblock ati ulimblock, mi namsikiza tu.
Hata maajabu hakukublock enyewe ako na soft spot for you. We?
Yeah, so mi nilikuwa nakuja tu hapa nikasema ama atani mute ama atani block, nikasema tu acha liwe liwalo.
Na kimchezo mchezo ushatolewa zero, acha ni mute.
Thank
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.